Bei ya mafuta sasa hivi Kenya nzima, dunia nzima, sisi tunauza mafuta most expensive. Sasa imepanda na shilingi 76. Tangu tupate uhuru hatujawahi pata mafuta inapanda mpaka 146. Sasa mmesikia wenye malori wamesema hawataki kusafirisha vitu. Magari za miraa sasa zitakataa kusafirisha vitu. On Monday wamesema wanafunga Kenya nzima, hawasafirishi vitu vyovyote. Inamaanisha mazao yenu itaozea kwa shamba. Inamaanisha bei ya maisha itafanya nini? Itapanda juu. So sisi kama United Opposition tumesema tunamshurutisha William Ruto ahakikishe bei ya mafuta imerudi chini. The first proposal tunasema ni kwamba hiyo 8% yenye ameweka ya VAT atoe irudi 0%. We must zero rate petroleum products, haswa super, kerosene na diesel. Jambo la pili ni alikuwa ameongeza shilingi 7 kwa kila lita kwa road maintenance levy. Vile vile tunasema hiyo shilingi 7 itolewe. Tungependa pia rais ile shilingi 22 amewekea wale kampuni za oil marketers watoe shilingi 4 au oil marketers profit yao itoke 22 shillings irudi 18 shillings. Tukifanya hiyo mambo yote, bei ya mafuta kwa lita itarudi 189 kwa diesel na kwa super itarudi 187.